Jinsi biashara inavyofanyika na kama utakavyopenda tunakukaribisha tuweze kufanya biashara na wewe. Kama nilivyosema, biashara yetu inaitwa au kampuni yetu inaitwa Alliance in Motion Global. Ni kampuni ambayo imeanziwa Ufilipino tangu mwaka 2006. Tunao waanzilishi wa kampuni yetu ambayo yuko Dr. Eduardo Cabantog ambaye ndio CEO, yuko Francis Miguel ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya fedha, lakini pia yuko Mr. John Aspirin ambaye yeye ni mkurugenzi wa masuala ya masoko. Kwa hiyo biashara yetu imeshakuwepo kwa miaka 14 na iko katika nchi tofauti tofauti kama kuanzia kwa Philippines mpaka huko Afrika na hapa Tanzania. Lakini biashara yetu pia au kampuni yetu ni wanachama wa kampuni shirika la Multilevel Marketing International Association, ambalo hili linatambua makampuni yanayojihusisha na biashara kama tunayofanya sisi na ambazo ni halali. Lakini pia tunavyo hati za usajili kama kwa BRELA, lakini pia kwa mamlaka za madawa na chakula, lakini pia tunayo leseni ya biashara ya manispaa pamoja na cheti cha OSHA. Kwa hiyo tupo kihalali kabisa. Lakini pia tunazo benki zinazosimamia malipo yetu ama ni benki wa shirika ikiwepo Stanbic, Cobank, lakini pia kwa hapa Tanzania tunafanya kazi kwa kushirikiana na benki ya NMB ambayo ndio malipo hufanyika kupitia hiyo benki. Lakini pia tunao watengenezaji wa bidhaa zetu ambao tuna kampuni kama Nature's Way kutoka Marekani, lakini pia tuna shirika la DSM kutoka Ulaya na kampuni pia ya Wida ambayo inatengeneza bidhaa za kudhibiti uzito. Lakini pia tuna bidhaa ambazo virutubisho lishe, tuna bidhaa ambazo ni vinywaji, lakini tuna bidhaa za kudhibiti uzito na bidhaa za huduma binafsi pamoja na mpango kwa mtoto. Kwenye upande wa bidhaa za virutubisho lishe, bidhaa yetu ya C24/7 na kama unavyoona ina madini 29, ina protini na vyakula vya kijani, ina matunda, ina mboga mboga, ina uyoga, ina vimeng'enya chakula, ina mitishamba, ina mafuta muhimu ya mimea, lakini pia na vitu ambavyo vinapambana na uzee. Kwa hiyo mtu akitumia bidhaa yetu hii amekuwa amepata chakula kamili, hivyo kuweza kujikinga na kusaidia mwili kupambana na magonjwa mbalimbali. Lakini pia tunavyo virutubisho vingine kama Complete ambayo ni sawasawa kabisa na C24/7, lakini yenyewe haina anti-aging. Lakini pia tuna Restore Life ambayo hii inasaidia sana kurejesha seli na kupambana na uzee, lakini pia ina nguvu kubwa sana kuzuia magonjwa. Lakini pia tuna mafuta ya samaki ambayo yanasaidia sana kupunguza mafuta mabaya, kurejesha kumbukumbu, kusaidia moyo, ngozi na macho. Lakini pia tuna bidhaa nyingine ya Vidamax ambayo inasaidia sana afya ya moyo pamoja na mishipa. Lakini kwenye upande wa virutubisho vya vinywaji tunayo kahawa ambazo hazina caffeine, kahawa ambazo zinakusaidia sana kwanza kudhibiti msongo wa mawazo, kuzuia gesi mwilini, kutoa sumu, lakini pia inasaidia kupambana na sukari, lakini pia inaongeza tendo la ndoa kwa wanaume na wanawake, na inapatikana katika ladha tofauti tofauti kama unavyoona hapo. Lakini kwenye bidhaa za kudhibiti uzito tunayo kahawa pia, lakini pamoja na vidonge ambavyo ni vya asili ambavyo vinasaidia kupunguza hamu ya kula, lakini kuongeza pia ufanyaji kazi wa mwili na hivyo kusaidia kupunguza mafuta yaliyozidi. Lakini kwenye upande wa bidhaa za huduma binafsi tunayo sabuni ya kike na sabuni ya kiume kwa ajili ya kuosha sehemu zao, sehemu za mwanamke na za mwanaume, kumzuia na harufu, lakini pia bakteria, fungus, miwasho, UTI, PID kwa wanawake na kadhalika. Pia tunao dawa ya meno ambayo inasaidia sana katika kupambana na matatizo yote kama fizi, lakini kung'arisha meno pia, kuzuia harufu mbaya, lakini pia kunasaidia kung'arisha meno yaliyofubaa. Na bidhaa yetu ya mwisho ni ya Maichoko ambayo inasaidia sana kwenye mpango kwa mtoto, ambao inasaidia sana kwa wale watoto katika kujikinga na maradhi mbalimbali, kukua kiakili, kimwili, na inaongeza hamu ya kula kuanzia mtoto mdogo hadi kwa watu wazima ambao wana changamoto ya kula. Kwa hiyo bidhaa zetu hizo ambazo nimekuonyesha zinapatikana kwa aliyekupatia video hii, ama waweza kujiunga kwenye hii fursa katika njia ambayo nitaenda kuelekeza sehemu yetu ya pili, sehemu ya biashara. Kwamba ili uweze kufanya biashara na sisi unahitaji kujisajili, na unaweza ukajisajili kwa njia tofauti tofauti. Njia ya kwanza, unaweza ukafungua akaunti moja kwa shilingi 580,000 ambapo unapatiwa package yenye bidhaa aina sita. Baadhi ya bidhaa zinazoainisha zipo ni sehemu ya package, lakini bidhaa zingine unaweza ukazipata pia kwa kuagiza aliyekupatia hii video. Lakini unapokuwa umekuwa mwanachama na kununua hii package ya 580,000, basi utapatiwa wanachama kwa akaunti moja. Nitakufafanulia hapo mbele nini maana ya akaunti moja.
Lakini pia unaweza kuwa mwanachama kwenye biashara yetu kwa kufungua akaunti tatu kwa 1,740,000. Kwa hiyo utakapofungua utapatiwa akaunti tatu zenye bidhaa kama zile za kwenye package ya kwanza, lakini mara tatu. Na kwa mtaji wa mwingine unaweza kuanza kwa akaunti 7 kwa 4,060,000, ambako utapatiwa package 7 kama za mtu ambaye ameanza, lakini zenyewe zinakuwa 7 kwa mtu ambaye ameanza na 4,060,000. Ukishajiunga kwenye biashara yetu, tunazo njia tofauti tofauti za malipo. Njia ya kwanza kabisa ya kulipwa ni moja kwa moja ni faida ya mauzo ya rejareja, ambapo katika mauzo ya rejareja hapa ukinunua bidhaa moja ukaenda kuiuza, basi kampuni inakuwa imekupatia faida ya shilingi 24,000 kwa sababu bidhaa utainunua kwa bei ya chini, lakini utakapoiuza utaiuza kwa bei ya juu ya shilingi 80,000 na kupata faida ya shilingi 24,000. Lakini kumbuka, njia ya pili ni pale utakapopata kipato cha kumshirikisha mtu mwingine, ambapo hapa kampuni inakulipa shilingi 50,000 kwa kila mwanachama au kwa kila mtu utakayemshirikisha na akaanza biashara. Kwa hiyo kwa mfano wewe ambao unaangalia video hii umemshirikisha mtu wa kwanza kushoto, tuseme ni Anita, utalipwa 50,000. Ukimshirikisha mtu wa pili kulia, utalipwa 50,000 pia. Kwa hiyo ukifanikiwa kupata watu wengine tofauti unaweza kuwaleta, lakini si lazima uwaweke, ama kampuni yetu itumie mfumo wa kuwaweka wote chini yako. Tofauti na makampuni mengine, ukiwa na watu kwenye biashara yetu basi unaweza ukaweka mtu chini ya mtu mwingine, lakini ile 50,000 ambayo nimesema ni faida kumshirikisha mtu utaipata wewe na si yule ambaye amewekewa mtu chini. Kwa hiyo utaratibu wa kuwekewa mtu chini ni utaratibu wa kampuni tu, lakini haimaanishi zile 50,000 zinaondoka. Lakini pia kipato cha tatu au faida ya tatu ni faida ya kutengeneza pea, ambako mwanachama unaweza kutengeneza shilingi 85 kwa kila pea unayotengeneza. Kwa mfano, kurudia mfano ule ule, umeshirikisha mtu wa kwanza ukalipwa 50,000, ukashirikisha mtu wa pili ukalipwa 50,000 tena. Basi unapokuwa na watu wawili kushoto na kulia, kampuni inakulipa shilingi 85,000 kwa maana umekamilisha pea moja. Na mtu wako wa chini tutafanya naye kazi kwa pamoja, sisi pamoja na wewe, kuhakikisha naye anapata watu wake wawili chini, ambako naye atalipwa 50,000 kwa mtu wake wa kwanza, 50,000 kwa mtu wa pili, na kukamilisha pea atalipwa 85,000, jumla 185,000 kama ulivyolipwa wewe. Na mtu wa pili kwenye biashara utakayemleta naye utafanya naye kazi, kuongea na watu wake, kushirikisha watu wake, pale atakapopata watu wawili naye atalipwa 185,000. Sasa kampuni inatambua kwamba wewe ndio mwanzilishi wa huu mtandao, na bila wewe kuanza biashara hawa watu wote si mpaka F wasingekuwepo kwenye biashara. Kwa hiyo kampuni kwa kutambua hilo itachukua watu wawili ambao wameingia chini ya watu wako wa mwanzo, itakupatia 85,000. Itachukua watu wawili pia itakupatia 85,000, jumla 170,000 kwa watu ambao wameingia chini ya watu uliowashirikisha mwanzo. Kwa hiyo kadri watu wanavyoingia kwenye biashara yako ndivyo kila mmoja anavyopata pesa yake. Lakini wewe katika awamu hii kushoto na kulia utalipwa 85,000, kushoto na kulia utalipwa 85,000, kushoto na kulia utalipwa 85,000, kushoto na kulia utalipwa 85,000. Jumla utalipwa kiasi cha shilingi 340,000 pale watu wako wameendelea kushirikisha watu katika ngazi nyingine. Na kampuni yetu haijalishi watu wameingia kiasi gani au kwa idadi ipi, kwa sababu upande mmoja unaweza kaingia wawili wawili, lakini upande mmoja unaweza kaingia mmoja mmoja. Kwa hiyo hata kama watu wataingia mmoja mmoja, basi kampuni itaendelea kushirikisha kushoto na kulia 85, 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 85,000, 85,000, 85,000. Kadri watu wanavyoingia ndivyo pesa zako zinavyozidi kuingia. Kwa hiyo kazi yako na kazi yetu ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa pamoja kupata watu kwenye biashara ili waendelee kulipwa hizi 85,000. Lakini kumbuka hizi 85 hazina mwisho. Lakini kampuni inaweka kikomo kwa ajili ya usalama wa fedha, kwamba kwa siku moja mwanachama una uwezo kwenye akaunti moja kutengeneza mpaka pea 24. Kwa hiyo pea 24 katika mizunguko miwili ya pea 12, maanake kwa siku unaweza ukatengeneza mpaka 2,040,000 kama unafikisha pea 24 kila siku, ambao ni sawasawa na milioni 14 kwa wiki, ambao ni sawasawa na milioni zaidi ya 57 kwa mwezi. Na hapa ni kama unafikisha pea 12 ama mara mbili ama pea 24. Lakini pia Kama utataka kupata pesa nyingi zaidi, kampuni ikaleta mfumo wa akaunti tatu kwa 1,740,000 ambako utapatiwa package tatu, na ukishaanza wewe utakashirikisha watu wako katika tofauti na akaunti ya kwanza huhitaji kushirikisha watu wawili, badala yake utajisajili kwa jina lako kwenye akaunti ya pili na ya tatu, ambapo ukishajisajili hivyo kampuni hapo hapo itakulipa kiasi cha shilingi 185,000. Kwa hiyo ukishajisajili tu unapewa hiyo pesa, alafu baada ya hapo tutafanya kazi na wewe kuhakikisha unapata watu wawili kushoto na watu wawili kulia. Katika mtu wako wawili wa kushoto kwenye akaunti yako ya pili utapata shilingi 185,000 kwenye akaunti yako ya pili, lakini hapa pia kwenye akaunti yako ya tatu kushirikisha watu utapata 185,000. Kwa hiyo kadri ambavyo unavyozidi kushirikisha watu utaona unazidi kupata faida, kwa sababu katika hatua hii kwenye akaunti ya kwanza pia utapokea 85 mara mbili ama jumla ya 170,000. Kwa hiyo kadri unavyoshirikisha watu basi ndivyo pesa yako inavyozidi kuongezeka. Tofauti na mtu mwenye akaunti moja, ukiwa na akaunti tatu utalipwa maradufu zaidi na zaidi. Kwa hiyo kadri pea inavyotengenezwa utalipwa 85,000 kwenye akaunti zako zote tatu kwa kila pea. Nakumbuka pia hii haina mwisho, na ukiweza na akaunti tatu una uwezo wa kutengeneza pesa mpaka 6,120,000 kwa siku kutoka milioni 2 ya kwa mtu mwenye akaunti moja. Lakini ukifikisha pea zako 36 kwa siku unaweza kutengeneza milioni mpaka 42. Lakini pia ukiwa unatengeneza hii pesa za kufikisha pea 36 kila siku kwa akaunti tatu kwa mwezi ni zaidi ya milioni 171. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyotengeneza pesa kwa akaunti tatu. Ukiona haitoshi, kuna akaunti saba ambako hapa unaweza ukajisajili kwenye biashara yetu kwa kulipia mtaji wa 4,060,000, ambako utafunguliwa akaunti saba zote kwa majina yako. Na ukizifungua tu hizi akaunti saba, kampuni itakurudishia kiasi cha pesa papo hapo shilingi 725,000. Lakini pia baada ya kujisajili kwa akaunti saba, utakachofanya ni kushirikisha watu wawili kwenye akaunti yako ya 4, ya 5, ya 6 na ya 7. Ukishirikisha watu wanne kwenye akaunti wawili kwenye akaunti ya 4 hadi ya 7, basi kampuni itakulipa 85 85 kwa akaunti zako zote kwa kila pair ambayo itakuwa imetengenezwa. Kwa akaunti ya pili kama unavyoona mshale wa kijani, kwa akaunti ya tatu kama unavyoona mshale wa kijani. Lakini kwenye akaunti yako ya kwanza utapokea 85 ya kwanza, 85 ya pili, 85 ya tatu na 85 ya nne. Lakini kumbuka pia haina mwisho, na kadri unavyozidi kuongezeka basi ndivyo pesa inavyozidi kuingia. Na kwa mtu mwenye akaunti saba kikomo chake kwa siku kinaongezeka zaidi, na anaweza kuwa na tengeneza mpaka 14,280,000, ama anaweza tengeneza mpaka 99,960,000 kwa wiki. Lakini kwa mwezi ana uwezo wa kutengeneza mpaka 399,840,000 kama atafikisha pea za kikomo kwa siku moja. Na kumbuka kwamba hata kama ufikishi pea za kikomo utakuwa unaendelea kulipwa kwa zile pea unazotengeneza. Lakini kuna mchanganuo mwaka mmoja kutaka kuelewa zaidi biashara yetu na kuona jinsi gani naweza kulipa pesa nyingi, hata kama ushirikishi watu wengi sana kufikisha hizo kikomo kwa pea, hata kama unalipwa pesa kidogo kidogo. Ukiangalia kwa mfano kwa mwezi mzima ukishirikisha watu wawili utalipwa shilingi 85,000. Alafu watu hao wawili wakishirikisha watu wengine wawili mwezi unaofuata utalipwa 170,000. Hao watu wanne wakishirikisha watu hao wawili mwezi unaofuata utalipwa tena 340,000. Mwezi wa nne kwenye biashara utalipwa 680,000. Mwezi wa tano 1,000,000 na kuendelea. Ukiendelea hivyo hivyo kwa mwaka mzima kushirikisha watu wawili wawili kila mwezi, kila anayeingia anashirikisha watu wawili, baada ya mwaka mzima utakuta kwamba kampuni biashara yako ina watu zaidi ya 8,000, lakini pia kampuni itakuwa imekulipa zaidi ya 174,080,000. Hata kama ufikishi hiyo idadi, utalipwa kwa ile watu uliokuwa umefikisha, ambao pesa nyingi utalipwa pia. Lakini kwa mtu ambaye ana akaunti tatu akishirikisha kwa mpango wa mwaka mmoja atatengeneza zaidi ya 522,240,000. Na mtu ambaye atatengeneza kwa kuweka akaunti saba, basi yeye atalipwa zaidi katika mchanganuo ambao atalipwa zaidi ya 1,218,560,000. Kwa hiyo mpango wa mwaka mmoja unaonyesha ni kwamba jinsi gani hata ukifanya biashara taratibu unaweza kutengeneza pesa nyingi sana kwenye mpango wa biashara yetu. Na pia tunazo njia nyingine za kutengeneza pesa. Njia nyingine ya nne ni kurudia manunuzi ya bidhaa, kwamba watu wako kwenye biashara utawashirikisha, wakinunua bidhaa tena kampuni inakulipa 10%. Lakini watu walio chini ya watu uliowashirikisha wao wakinunua bidhaa unalipwa 5% ya faida ya bidhaa zote walizonunua. Hizi ni pesa ambazo kampuni itakulipa kila mwisho, kila tarehe 15 ya mwezi, kwenye mwezi wa kawaida. Lakini pia kwa mtu ambaye ameshapanda cheo kuna kipato kingine lakini ambacho kinaitwa mpango wa malipo wa UPP, ambako kipato cha mpango wa malipo wa UPP hiki ni kipato ambacho utapata mwanachama yoyote utapata kwenye bidhaa zilizonunuliwa katika na mifuko ya kuanza biashara katika timu yako kwa vizazi 20. Ama kwa lugha nyingine tunasema watu ambao wameingia kwenye biashara lakini pia bidhaa zilizonunuliwa, basi utapata kipato cha Unipay Plan. Na kipato hiki maana yake unalipwa kuanzia 5%, 4%, 3%, 4% na 5% kulingana na mtu aliyenunua yuko kizazi cha ngapi, yaani kutoka kwako wewe mpaka watu wanaowashirikisha chini yake. Kwa hiyo katika kipato hiki utalipwa tena pesa ya ziada ambayo inaingia pia kila tarehe 15 ya mwezi. Lakini pia kwa watu waliopanda cheo kuna kipato cha cheo ambacho unapata 10% kama kwenye ngazi ya silver, 20% kama uko ngazi ya gold, 30% kwa global ambassador, 35% kwa ruby na 30% kwa diamond global ambassador. Ili kupanda cheo cha silver unahitaji kufikisha point 10, gold point 100, global ambassador 1000 na kuendelea. Kwa hiyo hizi pointi unazipata pale wewe na timu yako ambako mnaweza kuwa mnafanya biashara katika manunuzi ya bidhaa, basi mnapata pointi za kupanda cheo. Na ukishapata cheo chochote kinachofanyika kwenye biashara yako, basi unalipwa 10%, 20, 30 ama hadi 40 kulingana na cheo ulichopo. Kumbuka hii pia inahusisha bidhaa zile ambazo unazinunua mwenyewe, utapewa commission ama gawio kwa bidhaa ulizonunua kwa mlingano uliokufahamisha. Lakini pia kuna kipato cha kifalme ambako wewe ukishafanikiwa kushirikisha watu wengine kwenye biashara nao wakapanda cheo, basi kampuni itakulipa pesa kulingana na hao watu waliopanda cheo. Kwa mfano, wewe ukianza biashara ukamshirikisha mtu kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, mtu kizazi cha tano akipanda cheo, basi watu wote pamoja na wewe mnapanda cheo na kuwa Global Ambassador. Kwa hiyo ukifikia Global Ambassador, kila mmoja atalipwa 2% ya faida ya mauzo kutoka kwa Global Ambassador mwenzake, na hii inaitwa kipato cha kifalme. Na kwa kumalizia, pia kampuni yetu inayo mitindo ya maisha na safari mbalimbali ambazo tunazifanya, ambao ukiwa mwanachama wetu basi utashiriki katika mpango wa kusafiri na sisi. Kwa hiyo karibu sana kwenye hii biashara ambayo pia pamoja na mambo mengine utapewa mafunzo na msaada wakati unajenga biashara yako ili kuweza kujua jinsi gani ya kufanya biashara yetu. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi wasiliana na aliye kupatia hii video, kisha unauliza maswali yako yote, na karibu sana kwenye kampuni yetu ya Alliance Moshi Global chini ya mpango huu wa Economy Driver Plan. Asanteni na watakia muda mwema.